Itakumbukwa kwamba Simba wako kwenye mchakato wa kurejesha amani katika eneo lao la kiungo mkabaji ambaye mara baada ya Brazil, namzungumzia Gerson Fraga Vieira, kutambulika na kugundulika kwamba hataweza kurejea kwa siku za hivi karibuni na huenda ikachukua msimu mzima. Na taarifa ambayo nimepokea jana ni kwamba amefanyiwa upasuaji na upasuaji umeenda vizuri, na hivyo sasa ambacho anakiomba ni kuweza kurejea vyema tu pale ambako aweze kupona kabisa. Lakini achana na stories za mitaani, Dream Online TV imeweza kuthibitisha kwamba Simba imemshusha jijini Dar es Salaam kata umeme wao mpya kutoka nchini Uganda, Thadeo Lwanga, ambaye ametua jijini humo kwa vile ndipo ambako Simba inapiga kambi kwa ajili ya kujiandaa pia na mchezo ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United Nigeria, ambako anaondoka na tayari wametua Nigeria pale Abuja katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na wameunganisha kwenda New Jos ambako awali pia kulikuwa kuna changamoto kadhaa, lakini mambo yamekwenda vizuri. Lakini Lwanga ni kiungo mahiri ambaye aliachana na klabu ya Tanta Sports Club ya ligi kuu nchini Misri, nategemewa kwenye timu ya taifa ya Uganda Cranes. Habari za uhakika ambazo Dream Online TV imezipata ni kwamba star huyo ametoa kwenye ardhi ya Tanzania. Ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni. Simba wamefanya swala hilo kwa siri sana, ikiwa ni siri kubwa, kwani hata viongozi wengine hawajui lolote. Habari zinasema kwamba star huyo mwenye miaka 26 ambaye alishiriki AFCON iliyopita amecheza timu kubwa za Uganda ambazo ni Express, Sports Club, Villa na Vipers. Rekodi zake zinaonyesha kwamba ametoa Vipers mwaka jana akaenda Misri ambako alisaini mkataba wa muda mfupi. Habari zinasema kwamba kocha amemfuatilia faili lake la Lwanga ambaye amevutiwa naye na kwamba viongozi wamlete nchini haraka. Hata star wa zamani wa Simba Emmanuel Okwi, taarifa zinasema kwamba ameulizwa na viongozi kuhusiana na mchezaji huyo, akakiri kwamba ni mchezaji anayeweza kuwasaidia katika kipindi hiki na kuziba pengo la kiungo Gerson Fraga Vieira Brazil ambaye tayari ameshathibitisha na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba hawezi tena kuwa kwenye sehemu ya kikosi hicho kwa muda wa siku za hivi karibuni, na hivyo kuamua kutafuta mbadala wake, na kwa kiasi kikubwa inaweza kuwa moja ya vitu ambavyo ni pigo sana kwao kuelekea kwenye michuano hii ya kimataifa, na hasa kama atafanikiwa kusonga mbele zaidi ya hapa ambako wanaanzia. Lwanga ana miaka 26. Mwaka jana alijiunga na Tanta ya Misri ambako pia alifanikiwa kucheza mechi 11 pekee kabla ya kuachwa. Aliwahi kutumika klabu ya Vipers na AC Villa ya Kote, na Kote pia alikuwa nahodha, lakini mwaka jana alipewa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka na Vipers. Hapo awali aliwahi kuingia kwenye tatu bora ya mchezaji bora wa mwaka wa Uganda mbele ya magwiji kibao akiwemo El Okwi pamoja na Onyango. Kiungo huyo mkabaji, mmoja kati ya viungo wakabaji bora kabisa kunako nchi ya Uganda, amearifiwa kuwa juzi alikuwepo mkoani Arusha wakati akicheza na Coastal Union. Mazungumzo yanaendelea vizuri na huenda akawa mchezaji wa Simba panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu pale ambako mambo yatakwenda vizuri. Records nahodha wa zamani wa klabu ya AC Villa na Vipers ya Uganda Thadeo Lwanga yupo kwenye mazungumzo na Simba. Kiungo huyo mkabaji amewahi pia kucheza ligi ya Misri kunako klabu ya Tanta. Lwanga ni pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda ambao kwa kiasi kikubwa utatazama na kuweza kuona records, lakini pia baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo tunajuzwa kuhusu yeye. Ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kuwa hatari, na kama Simba watampata, baadhi ya wadau na wachambuzi wa soka wanasema watakuwa wamelamba dume. Unadhani Simba watakuwa kufanya nini kuhakikisha kwamba wanampata Lwanga ambaye kwa kiasi kikubwa nasikia Simba inamtaka kiungo huyo raia ya Uganda Thadeo Lwanga, na kama kweli ni habari njema jamani, fundi wa mpira hasa inawezekana ni zaidi ya furaha kwa maana ya kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini shughuli ambayo yeye binafsi anayo kwa maana ya kuja kuitoa na kuja kushirikiana na wenzake hao kuwa sehemu mojawapo ya wachezaji ambao wanakuja kusaidia wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kipindi hichi ambacho inaonekana kama kukwama kumpata mchezaji msaidizi katika eneo hilo la kiungo mkabaji dhidi ya Jonas Gerard Mkude ambaye kwa kiasi kikubwa kwa sehemu ya muhimili mkubwa katika eneo la kiungo mkabaji, na huenda pia hii ikawapa Simba ahueni ya kutambua kwamba amepata mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja kuziba hiyo nafasi, ikiwa ni mbadala wa Gerson Fraga Vieira ambaye alishawaonyesha wana Simba nini alichonacho, lakini nini ambacho walistahili kuwa nacho kwa kipindi kirefu na walikikosa, na mwisho wa siku inatokea dhoruba niseme ya kupata majeraha ambayo yanamweka nje kwa muda mrefu. Na kwa taarifa ambayo nimeipokea kupitia ukurasa wa Fraga mwenyewe, ni moja ya taarifa ambazo ni nzuri kwa baada ya si mbaya, maana tayari ameshakwisha kukubali kwamba amefanyiwa upasuaji. Anasema surgical well success, I would like to thank everybody for the supporting, now I'm focusing on recovering, akimaanisha kwamba upasuaji umekwenda vizuri, umefanikiwa, lakini ambacho sasa anamshukuru kila mmoja ambaye alimsapoti ama alimuunga mkono, lakini sasa anachokitazamia ni kwenye kurejea kwenye utimamu wake wa sasa. Anaonekana akiwa amelala kitandani, mguu ukiwa umefungwa, mguu wake wa kushoto, na hivyo akionekana sasa tayari anasubiri kuweza kurejea vyema. Kwa hiyo upasuaji ulikuwa hujafanyika mpaka wakati mwingine huo wote ambao ulikuwa ukichukua na nafasi. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani sasa umepata taarifa kwa undani na kuweza kufahamu kinaga ubaga kidogo kuhusiana na mchezaji Lwanga ambaye anatokea pale Uganda, kiungo mkabaji, na kwa kiasi kikubwa moja kati ya vitu ambavyo unaweza kuvishuhudia na kuvipa jicho la ziada ni kipindi hichi ambacho Simba wataka kuweza kuziba nafasi hiyo na kumtafuta mtu ambaye ni mbadala, na inaelezwa tayari wako kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa kuhakikisha kwamba anakamilisha swala hilo ili mambo yaweze kwenda sambamba na sawia kabisa. Kocha Sven Vandenbroeck anaelezwa kumtaja na kuwa moja kati ya wachezaji ambao amevutiwa nao, na huenda muda wote kuanzia sasa tukatangaziwa na kujuzwa moja kwa moja kwamba ni kini ama nini kinachoendelea sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na mchezaji huyo na mengine mbalimbali. Je, uko tayari kuweza kuzipokea ripoti hizo mbalimbali za kimichezo mara baada tu ya kuweza kuthibitishwa na kuwa moja ya taarifa ndani ya klabu ya Simba, na tayari inaelezwa iko nchini Tanzania, huku pia ikidaiwa amesafiri moja kwa moja ilikuwa sehemu ya mashuhuda wa mchezo huo wa kwanza wa timu yake ambayo anaweza kuungana nayo muda wowote kutoka hivi sasa, na mara baada ya hapo tukakujuza maswala mbalimbali. Taarifa ambayo imeshtoa na michezo mengi wengi hapa duniani ni kuhusiana na kifo cha Maradona ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni moja ya nguli wa soka nchini Argentina, ambako rais wa nchi hiyo ama taifa hilo ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha Diego de Maradona ambaye amefariki dunia. Pumzika kwa amani, nguli wa soka ulimwenguni, moja ya kivutio, inspiration na moja ya watu mahiri kabisa ulimwenguni kwenye soka. Mimi naitwa Kevin Novat kutoka hapa Dream Online TV.